Official manager wa KAJALA
Yeah, hivyo tunafanya kazi sometimes. Yeah.
for the long time like.
Yeah.
Sasa nataka nifahamu, wewe ni manager ambaye hauingilii private life la msanii wako.
Mi sana sana na deal na social media platforms tu ndo ambazo nazi maintain sana sana. Let's say Instagram, Facebook, Twitter na mambo mengine yote ya mtandao ndo ambayo niko nayo, kwa sababu pia specialist yangu ni masuala ya mtandao pia, kwa hiyo na deal naye kwenye hizo platform peke yake. Kwa hiyo kuna maisha yake mengine ya binafsi pia ni vitu vyake mwenyewe.
So hauwezi kuingilia maisha yake yote yale binafsi.
Yeah, kuna vitu pia sivijui navisikia tu, kama hivi nimekuja leo nimesikia story ya baadhi ya vitu fulani, yeah. Naona pia kwenye mitandao ya kijamii kama watu wengine. Yeah.
Wakati unaiandaa hii reality show yao, hukuweza kushirikishwa kwa namna yoyote ile kama manager ambaye unahusika na brand na nini social platform?
No, hii of course inaona iko kifamilia. Mimi mwenyewe ni mgeni tu mwalikwa kama hivi nimealikwa. Kwa hiyo sidhani kama nina chochote cha kuweza kuzungumza. Yeah.
Lakini by the way, brand ya msanii wako ina waga sometimes ina drop kutokana na watu ambavyo unajaribu kumzungumzia, maybe ile scandal na HARMONIZE kuachana na nini, ishae kudrop kivyote katika social networks zake?
Ah, no, mi naona kila siku kule numbers zinapanda, followers wanapanda, numbers zinapanda. Kwa hiyo si naona she's growing bigger every day. Yeah.
Maybe kama manager upati tabu labda kuona hizo moment watu kumhusisha na masuala sio HARMONIZE na nini, masuala ya mwanae, haikupi tabu kwa sababu wewe ndo unazi management na kuna baadhi ya watu wanafahamu kwamba unafanya kazi na KAJALA?
No, me I'm just working my angle, bro. Yani hayo masuala mengine sijui HARMONIZE ni no, sababu wote ni watu tu ambao tunakutana tukaongelea mambo mengine. Kwa hiyo udaku na vitu vingine mi waga sivi entertain sana na vitu vyangu ambavyo navifanya na wao, yeah.
Sawa. Milango iko wazi HARMONIZE kufanya kazi na wewe.
Nani?
Milango ya HARMONIZE akitaka kufanya kazi naye katika masuala ya digital yake iko wazi.
Yeah, of course. Nakumbuka mara ya mwisho mama mwenyewe aliniconnect na HARMONIZE nikafanya naye kazi. Kwa hiyo tuko live muda wote tunafanya kazi mimi naye.
Sasa hivi hawa maybe mtu kama bosi wako ana tofauti na mtu fulani, si ndio? Hauoni kama wewe itakuzuia kufanya naye kazi yule mtu?
Ah, no, haiwezi kunizuia kwa sababu mimi nafanya kazi na nafanya kazi na watu wote, kwa hiyo siangalii labda huyu ni enemy wa huyu, huyu enemy wa huyu. Mimi nafanya tu kazi kwa pamoja na watu wote basi.
Sawa. Kwenye hii reality show wewe kama manager mnahusika na incomes zote ambazo za malipo unakuwa unasimamia, ama wewe ni brand, yani kwamba wewe ni digital tu basi, yani hata mkwanja hutaki kujua?
Mimi niko kwenye digital tu na masuala mengine yote ya mtandao kama nilivyokuambia. Kwa hiyo as a team na kukaa wakadiscuss masuala mengine, no, mimi sijawahi kujiinclude navyo.
Lakini sawa, hapo hapo kwenye digital. Lakini hivi vitu ambavyo vinaruka leo hivi vinaenda katika digital, si ndio? Na wewe unahusika na digital. Je, unahusika na digital zake kuziendesha, kuzisimamia, ama masuala yake yote ya digital mtu kumchafua vibaya the brand?
Ninazo digital zake zote nazisimamia, mfano Instagram, Facebook, Twitter, mpaka email, mpaka Snapchat. Kwa hiyo hata ukituma message maybe sometime kwenye email yake naweza nikaisoma mimi. Kwa hiyo ninazo hizo zote. Yeah.
Na hii huduma ambayo unaifanya wewe ya ku management ya account zake, ndio maana tunaonaga tu nje inapotokea labda msanii amepata taarifa yote mbaya, labda kutokana na msiba na nini, management inakuwa ina retweet ama kwa comment.
Of course sisi tunafanya kazi as a company, ni software hub, sio yeye tu, tuko na wafanyabiashara, tuko na kampuni nyingi tofauti tofauti tunazofanya nazo kazi. Kwa hiyo tuko nao kwa pamoja na hata yeye pia tuko naye tunafanya naye kazi. Kwa hiyo masuala mazima ya social media na mambo yote ya music platform, maybe YouTube na vitu vingine, sisi tunadili navyo. Kwa hiyo it's not like tuko na msanii mmoja tu kama alivyokuwepo yeye, no, tuna watu wengine pia ambao tunadili nao. Yeah.
Unahusika pia na Paula?
Ah, no, sihusiki naye, napata cheni kutoka kwa mama mtu mwenyewe akiniconnect nifanye naye basi.
Hujawahi kusimamia kazi yote ya Paula?
Sijawahi kusimamia zaidi ya social media page zake ndo nakuaga nazo, kwa hiyo sijawahi kusimamia.
Wewe kama manager wa KAJALA, wakati Twitter inakuja kuleta taarifa yake kwamba lazima ulipie Twitter ili uweze kupata blue tick, si ndio? Ya Icon ya Ligoma, wewe vipi umelipa na unafikiri Twitter wako sahihi kumfanya mtu alipie?
Yeah, Twitter wako sahihi, sijui niseme kwa sababu kibiashara. Mimi mwenyewe niko verified Twitter by the way.
Unalipia.
Yeah, kwa hiyo Hata kwa ma celebrity pia kwa Instagram najua ni kwamba wanapata tu bila kulipia celebrity, lakini kwa watu wengine unaweza ukalipia ukapata. Yeah.
Lakini hiyo ipo kwa Marekani tu.
Hiyo iko kwa Marekani, lakini kwa Twitter pia unaweza ukalipia na ukafanya hivyo vitu vingine vyote.
Tanzania bado.
Kwa mfano mimi mwenyewe binafsi niko verified on Twitter. Yeah.
Sawa, tumalize na hili hapa kwa kweli, meneja kama meneja. Ikitokea sasa hivi linakuja dawa hapo, pesa taslim ndefu kabisa, maybe kwa msanii yoyote mkubwa anataka wewe usimamie kazi zake tu, uachane na KAJALA, milango iko wazi. Leila Kibunda share.
Sasa mimi sina mkataba ambao uko endelevu na KAJALA kusema nafanya naye siku zote, no. Kwa hiyo akitokea mtu nataka tufanye kazi, kwa nini nisifanye naye?
Ikitokea labda kuna mtu wewe kama meneja pia brand wa digital anajaribu kumchafua KAJALA, unaweza ukachukua hatua zote za kiserikali kumshtaki?
Yeah, nafanya sana hiyo kwenye mtandao. Sometimes nakuta kuna peji za mamluki wanafungua wanajifanya wao makajala fake. Mimi waga naziripoti zile kuzifuta mara nyingi. Ukiona peji ya mtu amefungua zefani imepotea, mimi ndo waga naziondoa ondoa kubakisha ya kwake moja tu. Kwa hiyo hiyo pia ndo kazi yangu.
Lakini kama fans akiwa hana nia mbaya na KAJALA na support, unamwacha.
Ndio maana nikasema kazi yangu kuangalia yupi shabiki, yupi sio shabiki. Mwingine anaweza akawa shabiki kwa maana ana post content za moja kwa moja. Mwingine ana mix za huku za huku za huku. Yeah, kitu kama hicho. I think
Okay, sawa. Tumalize na hii digital, watu wanakupataje? Wengine wanataka ku
mimi napatikana Instagram Abdul Jalana, lakini pia akaunti yetu ya kampuni ni Software Hub. Unaweza ukatucheki huko pia. Kuna namba zetu za simu na vitu vingine pia.
Bana, nakushukuru sana Abdul.
Yeah, pamoja. Au
So hiyo.
Yeah.
Maana ya Rayvanny, kitu ambacho kwako wewe ni vitu vya kawaida, lakini kwa tasnia ya UMC ni big step.
Yeah.
Hebu tupe picha ya tukio lilivyokuwa, ikiwa ilikuwa ni sehemu ya surprise ya tukio ambalo liliendesha wewe.
Well, ni watu fulani kutoka Rio de Janeiro walijipanga vizuri, na tena ile ilikuwa wanaangalia mimi ratiba yangu mimi katika ratiba yangu ngumu, kwa hiyo Garabini kila tarehe ambayo nacheki niko nimejaa nimejaa nimejaa. Ile shughuli ilifanyika Jumanne. Yeah, nakumbuka, na hiyo kutoka ratiba yangu mimi ilikuwa ipo loose, kwa hiyo akasema tutafanya hiyo hiyo. You see, so kwa kuwepo Rayvanny pamoja na Saida Karoli, alikuwepo Bushoke, alikuwepo Prince Mujuma Muumini, alikuwepo kuna Kakao Band ilikuwepo pale, alikuwepo kuna wasanii wengi sana ise. So ni kuonyesha tu kwamba jamaa amejipanga na me I was there kufanya kazi yangu. Wajamaa walijipanga kikweli, walijipanga kwa sababu imagine hata ule ukumbi ni kwamba baba wa bi harusi aliandaa ule ukumbi kwa ajili ya shughuli ya mwanaye. Kwa ukumbi ulitengenezwa officially kwa ajili ya ile shughuli. So you can imagine hapo watu wamejipanga kiasi gani. Iwapa kabisa ile shughuli ilivyoenda, we can tell kwamba watu unavyoingia getini pale, unavyoingia ukumbini, unafika kwenye chakula. Kwenye chakula ukienda kukaa hapo, bi harusi hajaingia bro. Yani issue ya chakula, na kama ukimaliza kula unataka kurudi, enda karudi kale. Mezani una mzigo wako pale, vinywaji unachokunywa kipo pale. Tena sio viwili, vinne vinne, si vitano vitano. So watu walijipanga na shughuli kama zile kama vile inakuwa inapendeza sana. Kwa hiyo hakuna ratiba maalum ya kula, sababu ukiingia unakula na muda wote unachukua chakula. Kwa hiyo ilikuwa ni burudani tu, vibe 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 of everything.
Sawa, ndio kitu ambacho umekisema kwamba kuna watu nje wako vizuri ukitofautisha na watu ambao.